Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii mbalimbali, basi utakuwa umeshakutana na tetesi zinazomuhusu Mbosso Khan, msanii katika record label ya WCB, kuhitaji kuvunja mkataba katika record label hiyo. Lakini ikumbuke wazi wasanii ambao wapo katika record label ya WCB Wasafi, kuingia katika record label hiyo huwa ni rahisi, lakini wanapohitaji kutoka kwenda kujitegemea, basi CEO msanii Diamond Platnumz anakuwa ni mgumu sana na kutoa masharti magumu sana yanayosababisha washindwe kuweza kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Tumeshashuhudia wasanii mbalimbali ambao walikuwa katika record label hiyo ya WCB, lakini baadaye walipohitaji kuweza kuondoka kwenda kujitegemea, msanii Diamond Platnumz alikuwa mgumu sana na uongozi mzima wa Wasafi basi ulikuwa unaweka ugumu mkubwa ili mradi huyo msanii ashindwe kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Tulishuhudia msanii wa kwanza kabisa ambaye alihitaji kuondoka katika record label hiyo na akafanikiwa, basi ni Rich Mavoko, lakini baada ya kuondoka aliondoka kwa ugomvi mzito sana, na mpaka leo hii Rich Mavoko pamoja na Diamond basi hawawasiliani vizuri, yani ni watu ambao wana chuki kubwa, na hiyo yote ni baada tu ya Rich Mavoko kuweza kujitoa katika record label hiyo. Na sasa hivi tumemshuhudia Rich Mavoko ameweza kupotea kimziki kwa sababu baada ya kuondoka katika record label hiyo basi hakuwa amejipanga, na hivyo basi kwa sasa hivi hasikiki tena, na hata ngoma zake ambazo anazitoa basi ukizifuatilia ni ngoma za kawaida sana, lakini ahiti tena kama alivyokuwepo katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini ukifuatilia msanii mwingine wa pili ambaye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuondoka katika record label hiyo na akapata mafanikio makubwa sana basi ni msanii Harmonize. Tumeshuhudia mara kadhaa msanii Harmonize amefunguka kwenye mitandao ya kijamii na kutoa siri zote za WCB ambazo wasanii wao wanawafanyia mambo mabaya. Sasa msanii Harmonize naye sakata lake lilikuwa kubwa na alipata ugomvi mzito sana na msanii Diamond Platnumz. Tulishuhudia kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, kwani Diamond hakuhitaji kabisa msanii Harmonize aweze kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi, lakini Harmonize aliweza kupambana huku na kule na akapewa faini ya milioni 800, akaweza kufanikiwa kuilipa ile faini. Na kwa sasa hivi ukiangalia mziki wa msanii Harmonize basi ni mziki mzuri, lakini pia anaendelea kuhiti tofauti na wasanii wengine wote ambao wametoka katika record label hiyo, ni kama vile wamekufa kimziki, lakini msanii Harmonize imekuwa tofauti kidogo kwake, kwani alikuwa amejipanga, lakini pia alikuwa na mwanamke ambaye anampa sapoti kubwa ambaye ni Mzungu Sara. Lakini ukifuatilia msanii mwingine ambaye ameondoka katika record label hiyo basi ni msanii Rayvanny. Rayvanny naye aliondoka katika record label ya WCB na hatukusikia tetesi za aina yeyote kuwa Rayvanny labda kuna ugomvi mzito, labda waligombana na uongozi wa WCB. Unaambiwa mtu ambaye aliondoka WCB kwa amani basi ni msanii Rayvanny, lakini baada ya kuondoka kwa amani tu inaonekana wazi Rayvanny amepotea kabisa kimziki, na kwa sasa hivi ni mtu ambaye hasikiki tena kwa sababu baada tu ya kuondoka katika record label hiyo Diamond ni kama vile support hampi tena support kubwa ambayo alikuwa akimpa kipindi ambacho yupo katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa kwa sasa hivi msanii Mbosso Khan ndiye anayehitaji kuvunja mkataba katika record label hiyo, kwani anaamini tayari amekwisha jipanga na atakwenda kufanya mambo makubwa na kuanza kufungua record label yake ya WCB Wasafi. Lakini ukiangalia kitu ambacho kimemhamasisha kikubwa msanii Mbosso mpaka kuhitaji kuweza naye kwenda kujitegemea nje ya record label ya WCB Wasafi, Mbosso Khan aliweza kufurahishwa sana, lakini pia kuhamasishwa na mafanikio ya kijana mdogo ambaye amechipukia na amewakuta kwenye game. Hapa namzungumzia Chino Kid. Wengi tumeona mafanikio makubwa ya Chino Kid yameweza kutokea kwa haraka zaidi, na hiyo yote kupelekea msanii Mbosso Khan kuona kama na yeye akiondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi kuna mambo makubwa anaweza akayafanya, kama vile kufungua record label yake. Yani Chino ni mtu ambaye amemhamasisha sana msanii Mbosso, kwani ni Kijana mdogo ambaye amechipukia kimziki hivi juzi kati, tumeweza kushuhudia miziki yake, yani ni michache sana, tofauti na msanii Mbosso ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi yupo chini ya under record label ya WCB Wasafi. Sasa huyo ni msanii ambaye amemhamasisha sana Mbosso Khan na kuamini kuwa baada ya kuondoka katika record label hiyo ya Wasafi, basi kuna mambo makubwa ambayo anaweza akayafanya, lakini pia yakaleta chachu kwa vijana wengine ambao wanamtizama. Sasa kubwa zaidi, Mbosso Khan ameweza kutuma barua yake nzito kwenye uongozi mzima wa WCB Wasafi na kuhitaji kuvunja mkataba, lakini pia kuorozesha au kuainisha yale mambo yote ambayo yako kwenye mkataba wake, kuwa msanii atakapoondoka basi kuna faini ambayo atalipa, na akaiomba kabisa faini ambayo anataandikiwa kuilipa basi anaweza kuilipa hata akiwa nje ya record label ya WCB Wasafi, yani ibaki kama deni kwake, kwa sababu kwa sasa hivi anahitaji kuondoka katika record label hiyo ili aweze kwenda kujitafuta na yeye akapambane na maisha mengine ambayo ameshuhudia vijana wengi wakiwa wanapambana. Lakini tunajua sio jambo rahisi kwa msanii Diamond kuweza kumwachia msanii mkubwa kama Mbosso Khan. Wengi tunafahamu Mbosso amekuwa msanii ambaye anaingiza kipato kikubwa sana katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Ukiachana na Zuchu basi anayefuatia ni Mbosso. Ukiangalia miziki ya Mbosso ni miziki ambayo inapendwa sana, lakini pia mashabiki wengi sana wanakoshwa namna ambavyo Mbosso anaimba, na hivyo basi tumeshuhudia pia katika majukwaa ya Wasafi Festival Mbosso amekuwa msanii ambaye anapendwa sana na mashabiki, na anapo perform basi stejini basi mashabiki wengi sana wanakuwa na shangwe la aina yake, tofauti na wasanii wengine ambao wamebakia katika record label ya WCB Wasafi. Sasa msanii Diamond hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kumshawishi kumwachia msanii kama Mbosso Khan, kwani mapato ambayo anayaingiza katika record label hiyo ni mapato makubwa sana, na hivyo basi sio rahisi kwa msanii Diamond kuweza kumwachia kirahisi, na watampa masharti magumu sana ili mradi Mbosso aweze kukata tamaa. Lakini Mbosso ameweza kuhitaji kuachiliwa ili mradi aende akajitafute na yeye kinamna nyingine, kwa sababu ametumikia record label ya WCB kwa muda mrefu kidogo tangu waweze kutengana katika kundi lao la Mkubwa na Wanawe, kipindi ambacho yupo na wenzake wakina Slay, wakina Beka Flavour, yeye akaamua kujiunga na record label ya WCB, lakini kwa sasa hivi na yeye ameamua kutaka kuweza kujitegemea, na hivyo basi ameuomba uongozi mzima wa WCB Wasafi uweze kumwachia na yeye akaende kujitafuta kinamna nyingine yeyote. Na mpaka sasa hivi basi Mbosso anasubiria jibu lake kutoka katika uongozi wa WCB Wasafi, na mambo yakikaa sawa, yakikaa vizuri, basi Mbosso Khan ataondoka katika record label hiyo na kwenda kujitegemea na kujitafuta kivyake vyake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Mbosso kutuma barua yake kwenye uongozi mzima wa WCB ili mradi tu aweze kwenda kujitegemea na yeye atafute maisha yake mengine tofauti na kuwa chini ya uongozi wa record label? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa ya Bongo Choice Online, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine ya mwao. Chao.